Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nastamiru fil hadithi thamini, endelea katika hadithi ya 8 katika kitabu chetu hichi. Anasema an Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ali amesema, Mtume amesema, yajlisu ala kulli babin min almasjidi yawma aljumuati 70 malakan. Anakaa, wanakaa juu ya kila mlango wa msikiti siku ya Ijumaa 70 malakan, malaika 70,000. No, 70 malaka, malaika 70. Malaika 70 wanakaa kila mlango ambao unaswaliwa Ijumaa siku ya Ijumaa. Wanafanyaje? Yaktubuna nnasa biasmaihim, wanawaandika watu kwa majina yao. Kila mtu anaandikwa jina lake. Anasema hata yakuna akhiru man yuktabu, mpaka atakuwa mwisho wa mwisho ambaye yuktabu, yule ambaye yuktabu huandikwa au anaandikwa ni rajulun jaa hina jalasa al-imamu ala al-mimbar, ni mtu ambaye amekuja wakati alipokaa imamu juu ya membari, anataka kutoa khutba. Sawa, huyo ndo mtu wa mwisho ambaye anaandikwa. Wale ambao wanakuja baada ya imamu ameshafanyaje, ameshamaliza mpaka khutba, pengine khutba ya kwanza ya pili, bado swala haijakimiwa, wewe jina lako haliandikwi, mpaka anakuwa wa mwisho ambaye anaandikwa ni rajulun jaa hina jalasa al-imamu ala al-minbari falam yu'dhi ahadan. Pia na huyu ataandikwa kwa masharti shekhe. Sawa, huyu wa mwisho ataandikwa kwa masharti. Sharti la kwanza, lam yu'dhi ahadan, hakumuuzi yeyote, fi majlisi, katika kikao chake. Mtu anakuja amechelewa, anasukuma watu shingo zao, na hii tumekatazwa. Lam yu'dhi ahadan fi majlisihi wa lam yagul illa khairan, na wala hakusema isipokuwa ni khair. Fadhalika adna ahli yaumi aljumuati hadhan. Tamam, huyo fadhalika, huyo we adna ahli yaumi aljumaa, ndo wa chini, ndo wa daraja ya chini kabisa katika watu wa Ijumaa, hadhan, kinasibu, yani kifungu, yani huyo ndo mtu wa fungu la chini kabisa. Anasema fadhalika adna ahli yaumil jumaa, huyo ndo wa chini zaidi ya watu wa siku ya Ijumaa, hadhan, kinasibu, yani kifungu, fungu lake ni dogo. Sawa. Wadhalika alladhi yughfaru lahu ma amila min asayiati baina aljumuataini, na huyo ndo ambaye husamehewa yeye yale ambaye amila min asayiati, ameyafanya katika maovu, baina aljumuatain, kati ya majumaa mambili. Alkhabara bitamamihi, yani kamili alkhabara bitamamihi, kamilisha habari hapa bwana, imesomwa kwa, imeandikwa kwa mukhtasar. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan qalu almalaika ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sasa malaika walipoambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anataka kuweka khalifa hapa, jamaa wakasema, bwana, wao wanataka kujalia hapo yule ambaye yufsidu fiha ataenda kufanya uharibifu, wa yafsiku dimaa, naenda kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, sisi tunakutukuza bwana, kuna haja gani? Faghadhaba Allahu shekhe alaihim. Sawa, Mwenyezi Mungu akawaadhibikia, akawakasirikia juu yao shekhe. Waqala, Mungu akasema mwisho, inni a'lamu ma la ta'lamun, kwanza mjue kwamba mimi najua ambaye nyinyi hamyajui, msiniongoze. Sasa Mungu aliposema inni a'lamu ma la ta'lamun, fakhafatil malaikatu, Wakaogopa malaika. Fatafu haula al-arshi sab'a marratin, wakatufu yani wakazunguka chini ya haula al-arsh, pembezoni mwa arishi, sab'a marrati, mara saba. Fatajawaza anhum, Mungu akawasamehe. Tamam, Mungu akawasamehe. Fatajawaza anhum, Mungu akawasamehe. Lakini fa amara Allahu lahum ayabnu baitan ala wajhil ardhi, akawaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao wajenge nyumba juu ya ardhi, ala wajhil ardhi, juu ya ardhi, hata lau adhnaba auladu Adama. Hii nyumba ilikuwa na makusudio gani? Inakusudiwa Al-Kaaba, eh? Sawa, anakusudia Al-Kaaba. Sasa walipofanya madhambi malaika wakatufu mara saba, Mungu akawasamehe. Lakini Mungu akawaamrisha malaika wajenge nyumba ala wajhi al-ardhi mpaka hata lau adhnaba auladu Adama, mpaka lau wangefanya madhambi au wakifanya madhambi watoto wa Adam, ndo sisi, fayatufuna haula albaiti, wakatufu pembezoni mwa ile nyumba sab'a marati, mara saba, fayatajawaza anhum kama tajawaza anil malaikati. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akawasamehe wao kama alivyowasamehe malaika. Ndio naambiwa man tafa albaita, yani anakuwa kama kayaumi waladat umuhu, sio? Yani madhambi yanafutwa yote shekhe, kama siku ambayo umezaliwa mweupe, huna dhambi, hata kalamu bado haijaanza kutembea. Ndio hii. Thumma nazalu, kisha wakashuka malaika, fabanau ala al-ardhi al-ka'bata, wakajenga juu ya ardhi. Fabanau ala al-ardhi al-ka'ba, wakajenga juu ya ardhi al-Kaaba. Thumma rafa'aha Allahu ta'ala waqta tufani. Shekhe, sasa utakuja kujiuliza, kuna lile tufani Musa, tufani nani? Nuh si maji yalipita, lilienda wapi? Rafa'a Allahu shekhe, rafa'aha Allahu, rafa'a al-Ka'bata Allahu ta'ala waqta tufani ila samai sabi'ati, mpaka kwenda katika mbingu ya saba shekhe. Wa khalaqa Allahu
Rabiati, sabiati au rabia.
الرابع ila samai rabi'ati, afwan, mpaka mbingu ya nne, afwan. Wa khalaqa Allahu ta'ala manarata fi jambil bait, yani al-Kaabata, na ameumba Mwenyezi Mungu mnara, manara, mnara fi jambil bait, pembezoni mwa al-Kaaba pale, fi jambi albaiti yani al-Kaabata, yani pembezoni mwa al-Kaaba. Thumma samahu albaita almamura. Huo mnara unaenda mpaka juu shaka kwenye Baitul Maamur. Tamam. Thumma samahu albaita almamur, kisha kawita albaita almamur. Watulul manarati, na urefu wa ule mnara ni 500 ami, ni miaka 500. Watulul manarati 500 ami, ni miaka 500. Fa idha kana yaumul jumaati, pindi itakapofika siku ya Ijumaa, yas'adu Jibrailu alayhi salamu ala almanarati, anapanda Jibril juu yake amani, anapanda juu ala almanara, juu ya yule mnara. Hii ni khutba moja ya Ijumaa. Hii ni khutba moja ya Ijumaa. Kwa mtu ambaye anatoa khutba, toa hii, unawahimiza watu yani wawahi kwenye Ijumaa kama ulivyoona huku. Tamam. Anasema yas'adu Jibrailu alayhi salamu ala almanara wa yuadhinu. Jibrili siku hiyo shaka ni muadhinu, anapanda juu ya yule mnara anaadhini, lakini wayas'adu Israfilu ala almimbari wa yakhtubu, na anapanda Israfil juu ya mimbar na anahutubu, lakini wayaummu Mikailul malaikata, na anawakalia uimamu Mikail malaika, bimaana Mikail anakuwa ni imamu wao. Fa idha faraghu min salati yaqulu Jibrailu. Tamam. Pindi wakimaliza swala Anasema Jibril, fa idha faraghu min as-salati qalu yaqulu Jibrail, pindi wakimaliza kuswali anasema Jibril, ma hasala li min athawabi li ajli al-adhani, zile ambazo zimepatikana kutoka na mimi au kwangu mimi, mina thawabi, katika thawabu, li ajli al-adhani, kwa ajili ya adhana, wahabtuhu li jami'i al-muadhdhinina fi wajhi al-ardhi, wahabtuhu li jami'i al-muadhdhinina fi wajhi al-ardhi. Kwa hiyo anasema ma hasala li mina thawabi li ajli al-adhan, zilizopatikana kwangu mimi katika thawabu kwa ajili ya adhana niliyoitoa, nimeitoa hadia. Wahabtu, wahaba, ametoa bure, nimetoa zawadi li jamii almuadhinina, hizo thawabu kwa ajili ya wenye kuadhini wote, fi wajhi al-ardh, katika uso wa ardhi. Tamam. Wayaqulu Israfilu, bwana mkubwa Israfil atasemaje? Ma hasala li min athawabi lilkhutubati wahabtuhu li jamii alkhutabai fi wajhi al-ardh. Maarufu, tafsiri inaeleweka bwana. Zilizopatikana ma hasala, yani athawabu, ma athawabu alladhi hasala li min athawabi lilkhutba, thawabu ambazo zimepatikana kutokana na mimi, kutokana na khutba, kwa ajili ya khutba, wahabtuhu li jamii alkhutaba, nimeitoa zawadi, nimezitoa zawadi hizo kwa wenye kuhutubu wote, fi wajhi al-ardhi, katika mgongo wa ardhi. Huyo ni Israfil. Thumma yagulu Mikailu, kisha atasema Mikail, ma hasala li min athawabi li ajli al-imamati, zilizopatikana kutoka na mimi au kwangu mimi katika thawabu kwa ajili ya uimamu, wahabtuhu liman ya ummu yauma aljumaa, ya ummu bitashdidi mim, nimezitoa zawadi kwa yule ambaye anawakalia watu imamu, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, fi wajhi al-ardh, katika uso wa ardhi. Tamam. Thumma taqulu almalaikatu, malaika nao walikuwepo wakiswali jamaa. Ma hasala lana min athawabi, zilizopatikana kwetu sisi katika thawabu, minal jamaa, katika jamaa, wahabnahu lijamii man salla salata aljumaati khalfa alimam, tumezitoa zawadi kwa wote wale ambaye, au lijamii man, kwa wote yule ambaye salla salata aljumaa, ameswali swala ya Ijumaa, khalfa alimami, nyuma ya imam. Wa yaqulu Allahu azza wa jalla. Sasa hapo Mwenyezi Mungu atasemaje? Atasema hivi, ya malaikati, enyi malaika wangu, atatakaramuna ala ibadi, hivi mnafanya ukarimu juu ya waja zangu, wa ana akramul akramin, na hali ya kuwa mimi ni mtukufu wa watukufu. Ha? Atatakaramuna ala ibadi, hivi mnafanya ukarimu juu ya waja zangu, wa ana akramul akramin. Ya malaikati, enyi malaika zangu, ushhidukum, na kushuhudizeni, ushhidukum, na kushuhudizeni, anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi nishawasamehe hao ambao mnaofanyia ukarimu. Tamam. Wa hadha kulluhu makhsusun bihadhihi al-ummati, na haya yote shekhe ni makhsusun, ni vitu maalumu kabisa kwa ajili ya umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala nasiba min hadha lisairi al-umami al-madhiyati, na wala hakuna nasibu, hakuna fungu kutokana na hili kwa baki ya nyumati zilizopita, hakuna. Tamam. Qala Sheikh al-Imam alimul millati wad-dini Az-Zandustiyu. Qala ash-Sheikh al-Imam alimul millati wad-dini, yani alimu ad-din al-millati wad-din, Az-Zandustiyu. Tamam. Sami'tu al-Imam Aba Muhammad ibn Abdillah ibn al-Fadl Yahki fi amati dars bilfarisiya anil Auza'i qal. Shekhe huyu al-Imamu Alimul Milla anasema nimemsikia imamu ambaye ni Aba Muhammad ibn Abdillah ibn al-Fadli anasimulia, yahki fi amati dars, alikuwa anasimulia katika darasa la watu wote, lakini kwa lugha gani? Bilfarisiya, kwa lugha ya Kifaransa. Anil Auza'i, hiyo hadithi au hizo simulizi alikuwa anazisimulia, anasema amesema al-Auza'i qala, amesema marra Maisara ibn Khunais fil magabir yawman faqala. Kisa hiki kitamu, anasema alipita Maisara ibn Khunais afwan, katika makaburi yauman, siku moja, faqala, akasema Maisara nini? Assalamu alaikum ya ahla alquburi antum lana salafun wa nahnu lakum khalafun, bimaana nyinyi kwetu sisi mmetutangulia na sisi kwenu nyinyi khalafu, tunakuja baadaye, tunakuja yani tuko nyuma. Tamam. Mtu anakuja anakuambia mimi salafu, bimaana qaddamtu, mmetangulia.
Salafu bimaana
Antum lana salafu, nyinyi kwetu sisi salafu, mmetutangulia yani, sawa? Ndo salafu. Unajua ukiambiwa neno salaf ni watu ambao wametangulia zamani. Sasa unakuta sasa mtu anajiita eti mimi ni salaf, salafu saleh. Shekhe, aina anta ma al-arabia bwana. Alafu khalafu ni yani ni wale ambao wamekuja baadaye, sasa wamekuja baada ya khalafu. Mafhum? Kwa hiyo ya ahla al-qubur antum lana salafu, nyinyi kwetu sisi mumetutangulia, wa nahnu lakum khalafu, na sisi kwenu nyinyi ni khalafu, bimaana tutakujeni baadaye au tutakufuateni. Sasa farahimallahu iyana wa iyakum, Maisara huyu yupo makaburini, aturehemu Mwenyezi Mungu sisi bwana na wa iyakum na nyinyi, wa ghafara lana walakum wa barakallahu lana walakum fil qudumi alayhi, katika kufika atubarikie sisi Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi, fil qudumi alayhi, yani katika kufika kwake. Wakati tunafika kwa Mungu Sheikh, tufikiwe na baraka. Fil qudumi alayhi idha sirna ila ma sirtum ile, pindi tukiwa au tukifika katika sehemu ambayo nyinyi mmefikaga. Watu washakufa, mababu zetu, baba zetu, mama zetu wamekufa. Sasa ndo hivyo. Sasa tubarikiwe sisi na nyinyi fil qudumi alaihi, katika kufika huko kwa Mungu. Idha sirna ila ma sirtum ile, pindi tukiwa katika yale ambayo mmekuwa juu yake, yani katika kaburi au mauti. Qala, amesema al-Auza'i sasa, sio faradda Allahu ruha ila jasadi rajulin minhum. Jamaa Maisara yupo wapi? Yupo makaburini. Aliposema hii salamu, Mwenyezi Mungu naambiwa alirudisha roho katika mwili wa mtu katika yale minhum, katika wale wa maiti yale. Faajabahu bilisanin fasihin, akamjibu Maisara yule maiti akamjibu kwa lugha fasaha, bilisanin fasih, kwa lugha fasaha au kwa ulimi fasaha kabisa. Tamam. Akasemaje maiti? Tuba lakum ya ahla dunya, kheri nyingi ni kwenu nyinyi enyi watu wa dunia. Tahujuna fi kulli shahrin arba'a marrati, mnahiji, mnaendaga kuhiji kila mwezi mara nne. Sikiliza, kumbe Ijumaa shekhe inakusudiwa hapa, unaelewa? Tahujuna fi kulli shahrin arba'a marrati. Faqala Maisaratu, Maisara akamwambia hivi, ila aina nahuju fi kulli shahrin arba'a marrati, ni wapi sisi tutahiji kila mwezi mara nne? Hebu tuambie, yarhamukallahu, Mungu akurehemu kwanza. Hebu niambie Sheikh. Qala aljumaatu, yule maiti akasema kumwambia Maisara ni Ijumaa bwana, mimi nakusudia Ijumaa. Thumma qala, kisha akasema hivi, ama ta'lamuna annaha hujjatun hijjatun mabruratun maqbula, hivi haujui wewe Kwamba hiyo ni hija ambayo ni mabrura makubula, yani yenye kukubaliwa. Hamjui kwamba hiyo bwana Ijumaa hiyo ambayo mnaenda kuswali ni hijjatun mabruratun makbula, hamjui? Tamam. Na hiyo ni ama, sio amma, ni ama taalamuna, hivi hamjui? Qala, akasema akhbirna ma nudawimu alayhi yarhamukallah. Sikiliza, Maisara anamuuliza maiti, anamwambia tuambie jambo ambalo ma nudawimu ale, jambo ambalo tudumu nalo. Na wewe uliangalia ni ile faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, hiyo tamam. Yursil alaikum, si ni nini, mimi sihifadhi Qur'an, midarara si hii hapo. Sasa anamwambia manudawimu alaihi yarhamukallah, tuambie bwana ni kitu gani ambacho tudumu nacho, yarhamukallah. Qala alistighfaru ya ahla dunya, alistighfaru ya ahla dunya anfa'u alashiyai fil akhirati. Istighfari enyi watu wa dunia lina manufaa zaidi, ni anfa'ul ashiya, al ashiyai ni mambo yenye manufaa zaidi huko akhera. Astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbin tubina ila Allah. Hiyo shekhe, Ahlul Qadiria wametunga mpaka ile sauti ni tamu kabisa, unaleta istighfar. Qad rufi, anasema qala, akasema fama mana'aka an tarudda alaina salama. Maisara anamuuliza maiti, ni kitu gani ambacho kimekuzuia wewe an tarudda alaina salam, kutokurudisha, yani kurudisha kwetu salamu. Wewe umeona hapo amejibu hapo? Hakujibu. Hakujibu. Maisara alimwambia tu assalamu alaikum ya ahla alqubur, hakuna wa alaikum salam hapo. Mafhum? Ndo anamuuliza fama mana'aka an tarudda alaina salama, qala assalamu hasanatun. Maiti akamwambia bwana, salamu ni hasana, ni jema, sio? Wal hasanatu qad rufi'at anna fala hasanata lana tazidu wala sayyi'ata lana tanqusu. Allahu akbar. Akamwambia assalamu hasanatun, salamu ni jambo jema hilo, ni katika mema yani. Unaelewa? Ni ile hadithi idha mata ibnu adama ila akhirih, ndo anakusudia. Wal hasanatu qad rufi'at anna, na mema bwana yashanyanyuliwa, yashaondoshwa kuepukana na sisi. Sasa fala hasanata lana tazidu, hakuna jema kwetu sisi ambalo litazidi. Bimaana Muislamu kama ulikuwa hutoagi sadaka, ukishakufa ndo hakuna kutoa sadaka tena. Kama ulikuwa huswali ndo hivyo. Fala hasanata lana tazidu wala sayyi'ata lana tankusu, na wala hakuna ovu lolote lile kwetu sisi ambalo litapungua. Yale uliyofanya ndo hayo hayo, na mema uliyofanya ndo hayo hayo. Qala, akasema qad radhina ankum ya ahla dunya biqaulikum lana. Sikilizeni watu ambao mnazuia kuombewa dua maiti. Maiti anamwambia Maisara ibnu Khunais, anamwambia qad radhina ankum ya ahla dunya, hakika tumeridhia kwenu nyinyi, kutoka kwenu enyi watu wa dunia, biqaulikum lana, kwa kusema kwenu kutuambia sisi, rahimallahu fulana nilmutawaffa. Tamam, rahimallahu fulana nilmutawaffa, amrehemu Mwenyezi Mungu fulani mwenye kufa, baba yangu, babu yangu. Maiti anakuambia qad radhina lakum. Na maiti wanakuja kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na siku ya Idi na siku ya Alhamisi, wanakuja shekhe kwenye mamilango hapa. Qala, amesema qala Sheikh al-Imam alimu al-milla wa-dini Az-Zandustiyu, anasema huyo huyo, sami'tu Aba Mansuri al-Madhkuri, nimemsikia huyu Aba Mansuri ambaye al-Madhkuri mwenye kutajwa hapo, yaqulu, anasema hivi, tamam, yaqulu, anasema a'ata Allahu ta'ala yawma sabti li Musa wal 50 nabiyan wa mursalan ma'ahu, alimpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Jumamosi alipewa Musa. Siku ya Jumamosi ilikuwa ni ya Musa, lakini wal 50 nabiyan mursalan maahu, pamoja na mitume manabii 50 na mitume mursalina maahu, pamoja naye, pamoja na Isa, pamoja na Musa. Tamam. Kwa hiyo siku ya Jumamosi alipewa Nabiyullahi Musa. Wa a'ta yawma al-ahadi li Isa. Umeelewa shekhe? Na amewapa, ametoa Mwenyezi Mungu siku ya, amempa siku ya Jumapili li Isa, kumpa Nabiyullahi Isa, wal 50 nabiyan wa mursalan maahu, pamoja na manabii 50 na mitume mursalina maahu, pamoja na Isa. Lakini waatwa yauma lithnaini li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana kuna nini? Tukiwa tunasoma ile sira au ukiwa unasoma sira yoyote ile, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu ina siri Sheikh, alipewa Nabiyullahi Muhammad. Ndio maana unaambiwa wulida fi yaumi lithnain wa mata fi yaumi lithnain, si wa bu'itha fi yaumi lithnain, si ni nini yaumi lithnain. Sheikh amempa Mungu hii siku ina siri, Waislamu, ina siri. Siri katika vitu iko siri. Si hapa wa atwa yauma lithnaini li Muhammadin alayhi salam, lakini wali 63 nabiyan. Mtume amependelewa hapo na Mungu Sheikh, kwa sababu ni sayyidul khalq. Huko ilikuwa wali 50 nabia, hapa amesema wali 63 nabia, manabii 63 wa mursalan ma'ahu, na pamoja na mitume mursalin. Lianna al-anbiyaa alayhim wassalamu 100,024,000 nabii, 100,024,000 nabii ni 100,024 ni 124,000. Tamam, 100,024,000 nabiyin, 124,000. Hao ni al-anbiya. Sikiliza, na hunaka farqu baina al-anbiya wal mursalin. Hapo umeambiwa lianna al-anbiya alayhim wassalamu ni 100,024,000 nabii, sio? Lakini moja na 24,000, sio? Lakini wal mursalina, yani wali anna al mursalina minhum, na kwa sababu mitume mursalina katika hao ni 313, ni 313. Tumeelewana mashehe? Wal mursalina minhu, yani min al anbiya. Ndio naambiwa kullu nabiyyin rasul, kullu rasulin nabiy, walaysa kullu nabiyyin, kullu rasulin nabiy, walaysa kullu nabiyyin rasul. Umeelewa shekhe? Ndio maana hapo umesema wal mursalina minhum, minhum adh-dhamiru yarji'u ila alwara shekhe, katika hao al-anbiya na mursalina, katika hao mursalina, yani mursalina ambao ni gani? Ambao ni walikuwa mursal nabii, nabiyu mursal. Tamam, ni 313, ni 313.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Fal afdalu Muhammadun alayhi salam zida ma'ahu 13 nabiyan wa mursala. Ndio maana umeambiwa ni 63 manabii. Hiyo siku aliyopewa mtume, mtume amezidishiwa kwa sababu mtume afdalu. Tamam, Zida ma'ahu 13 nabiyan wa mursala, amezidishiwa pamoja naye 13 nabia, manabii 30 na ngapi?
Zida.
13, 13 wa mursala na mitume mursalin. Lakini waatwa yauma thulatha li Sulaimana, na ameitoa au amempa siku ya athulatha, siku ya Jumanne amempa Suleiman. Lakini wal khamisa nabiyya wal khamsina nabiyan wa mursalan ma'ahu. Tamam, na pamoja mitume 50, manabii 50 na mitume mursalina pamoja naye. Wa a'ta yawma al-arbi'ai li Yaquba wali khamsina nabiyan wa mursalan ma'ahu, hivyo hivyo. Na amempa siku ya Jumatano amempa Yaqub Na pamoja na mitume manabii 50 na mursala pamoja na. Wa atwa yauma alkhamisi li Adama alayhi salam. Nabiyullahi Adam alipewa siku ya Alhamisi, wal khamsina mursalan maa, na pamoja na mitume mursalina 50. Hapo hakuna manabii, ni mtume mursal peke yake, salawatullahi alayhim ajma'in. Sasa imebaki siku moja hatujaitaja, fayabqa yaumul jumuati lillahi ta'ala. Si manabii wote ashawapa Sheikh, itabaki siku ya Ijumaa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala an-nabiyyu alayhi salam. Sikiliza mtume Sheikh alivyokuwa anatupenda sisi. Sasa angalia wewe, hubu nabii indak wala ma indak. Mtume imebaki siku ya Ijumaa lillahi. Qala an-nabiyyu alayhi salam, ya rabbi ma hadhu ummati minka. Sasa umewapa manabii wote, una hadhi gani? Una kundi gani umati wangu kutoka kwako? Hebu tuambie ili mjue kwamba tuna siku kubwa shekhe, siku ya Ijumaa. Sawa? Ma hadhu ummati minka. Mtume anatuombea sisi, na huo katika umati wake ndo wewe upo shekhe. Qala Allahu ta'ala, ya Muhammadu yaumul jumaa, yaumu aljumuati, siku ya Ijumaa, yani hadhu ummatika yaumul jumaa wal jannatu li, na pepo bwana ni yangu. Mungu anasema wa a'taitu aljum'ata wal jannata li ummatika wa ridhai ma'al jum'ati wal jannati hadiyatun lahum. Nenda katoa hutuba huko. Mtume anasemaje? Anasema Mungu anasema hivyo Sheikh. Qala Allahu ta'ala ya Muhammadu yaumul jumu'ati, yani hadhu ummatika yaumul jumu'a wal jannatu li, sawa? Wa a'taitu aljumu'ata wal jannata li ummatika, nimempa Ijumaa, nimewapa Ijumaa na pepo kwa ajili ya umati wao. Waridhai, na razi zangu pia, ma'al jumu'ati wal jannati, pamoja na Ijumaa na pepo, hadiyatun lahum, ni hadia yao, zawadi yao. Wallahu a'lam bisawab, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama, walhamdulillah.